Kwenye mshike mshike viwanjani. Yes, leo ni Juni 22 mwaka 2021. Mimi naitwa Ahmed Ally na moja kwa moja tuanze kwa kuiangalia ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambapo hii leo mechi mbili zimepigwa na mechi ambayo imemalizika hivi punde ni kati ya Simba dhidi ya Mbeya City ambapo Simba kwa ukatili kabisa wameibuka na ushindi wa magoli 4-1. Magoli ya Simba yamefungwa na Rally Bwalya, Luis Miquissone, John Bocco pamoja na Clatous Chama, wakati goli la Mbeya City likifungwa na mchezaji wa Mbeya City. Na baada ya matokeo hayo Simba imefikisha pointi 73 katika msimamo wa VPL huku wakisaliwa na michezo mitano kumaliza msimu. Simba sasa wanatafuta walau alama 4 tu ili kutawazwa tena mabingwa wa VPL.
Kuwa tu Juma.
Mechi nyingine ambayo imechezwa saa 10 jioni ni kati ya Prison dhidi ya Coastal Union ambapo makocha wa timu hizo kwa nyakati tofauti mara baada ya kuisha kwa mchezo huo wamejilaumu kukosa matokeo chanya kutokana na malengo yao katika kuelekea ukingoni mwa ligi hiyo. Katika mtanange huo uliopigwa dimba la Nelson Mandela mjini Sumbawanga mkoani Rukwa, imeshuhudia wenyeji Prison wakishindwa kukwea katika nafasi 5 za juu baada ya sare ya mabao 2-2, ilhali Coastal Union wao wakizidi kujikita kwenye pipa la hatari ya kushuka daraja kutokana na kuwepo kwenye nafasi za mwishoni mwishoni.
Kwa sababu
Awali yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo wetu dhidi ya Coast umeisha salama. Tumeweza kupata draw nyumbani, lakini kwangu mimi inanisikitisha kwa sababu ni mpira ambao tulikuwa tunakosa magoli mengi. Wao wamepata bahati kufika golini mara kama mbili, mara ya moja wametumia, wametufunga goli la kusawazisha.
siku zote nishasema Prisons ni timu nzuri, ni timu yenye kushindana. Wewe angalia hata approach yao ya kucheza ni ya kushindana. Kwa hiyo tucheze na timu yenye kushindana ambayo asili yake ni kushindana. Kwa hiyo walikuwa wanataka kitu kutoka kwetu na sisi tunataka kitu kutoka kwao. Lakini sisi matumaini yetu yalikuwa ni makubwa zaidi kupata mechi ya leo. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kupata alama moja, kwa sababu mwanzo wa hesabu sisi zote tunaanzia moja.
Mchezo wa leo ulikuwa uko safi kwa moyo wangu mimi.
Timu yetu imetokea bahati mbaya leo kwa sababu leo wamewahi kusuluhu, lakini tunapenda kukaribisha klabu na klabu ziweze kufika Sumbawanga kwa sababu sisi hapa ndio Sumbawanga, hapa hatoki mtu.
Baada ya kushinda ubingwa wa michuano ya vijana chini ya umri wa miaka 20, timu ya Mtibwa Sugar vijana wake wamezawadiwa viwanja na mkuu wa mkoa wa Morogoro Martin Shigela, ikiwa ni zawadi ya mkoa kutambua mchango wao katika ubingwa huo. Taarifa zaidi na Robert Mayungu.
Timu ya Mtibwa Sugar ya chini ya umri wa miaka 20 iliyokuwa ikishiriki mashindano ya vijana ya chini ya miaka 20 baada ya kuchukua ubingwa wa vijana imepokelewa mkoani hapa, ambapo mkuu wa mkoa wa Morogoro Martin Shigela ametoa ahadi mbalimbali kwa wachezaji hao.
Kama tuna viwanja vinauzwa vya makazi, watu wanaofanya vizuri mstahiki meya, tunawapa hata kiwanja kimoja kimoja. Ndio. Na nimewatafutia ardhi kubwa zaidi ya ekari mia ngapi? 4500. Uwezo kukosa viwanja 30 vya square mita 600 600 600 600 ukawapa, wakakaa pale wakaanza kujenga nyumba zao.
Mtibwa Sugar Sports Club sisi kwetu tunaiona kama ndio bendera ya mkoa wetu. Kwa hiyo na sisi hatuna budi kuwasaidia ili muweze kupeperusha bendera yetu, si tu hapa katika mkoa, lakini vile vile mpaka na nchi kwa ujumla na nje ya nchi.
Tulipofanya tumefanikiwa na watu wengine pia wameona, wameupa thamani, wamethubutu na wametukaribisha. Ikiwa mtu kama mkuu wa mkoa tunajua na ratiba nyingi na mambo mengi, amevunja muda wake, ametukaribisha sisi. Kwa hiyo inawajenga vijana kisaikolojia. Hata mimi kwangu ni changamoto, inanipa hamasa na wao hamasa kufanya vizuri zaidi.
Kwa hiyo ndo mara yangu ya kwanza kuja kuonana na mkuu wa mkoa kama hivi. Kwa hiyo kwetu sisi inatupa hamasa.
Tumejisikia faraja sana kwa sababu tumeenda kujitoa na matunda ndo haya.
Kutoka Morogoro, Robert Mayungu, Azam Sports.
Mashabiki wa timu ya Yanga wa mkoani Iringa wamesema wanatamani kukutana na watani wao Simba katika fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kutokana na kuwa na uhakika timu yao wataifunga Biashara Juni 25 huko mkoani Tabora.
Kwa kweli tunaenda kukutana na Biashara Tabora. Tunaenda kukutana na Biashara Tabora. Sisi biashara tumeshamaliza. Wao ni biashara wanapiga hesabu, lakini sisi biashara yetu tumeshamaliza kwamba tumeshamfunga na tumeshafuzu. Kwa hiyo ninachowaomba wana Yanga na sisi wenyewe hapa tayari, tawi kutoka tawi la mkoa na tawi la Iringa mjini, tayari safari tumeshaiandaa kuelekea hapo Tabora. Sisi tunaelekea Tabora kwenda kuimaliza kabisa ile biashara. Ile biashara iishe kabisa. Tunajua kabisa wao wanafanya biashara wana risiti. Wataenda kukiona cha moto. Wanafanya biashara bila risiti. Sisi Yanga tunatoa risiti. Umeona? Tutawapa risiti ya kutoka nje ya mashindano haya. Hawawezi. Na sisi tunasema hivi, huyo mnyama anaenda Songea, asitukimbie kule akapigwa na Azam. Tunamsubiri sisi Kigoma. Sisi hapa tunatoka hapa tunamsubiri Kigoma. Walisema tarehe 8, walisema tarehe 8 tumemkimbia. Hatujamkimbia. Sisi tunasemaje tarehe 8 hatujamkimbia. Tukutane Kigoma. Shughuli itakuwepo.
Siku zote unavyozungumzia Yanga ni sawa na unavyozungumzia kwamba hakuna mkate mgumu kwenye chai. Kwa hiyo nina imani kabisa kwamba Yanga anakwenda kushinda na atakwenda kwenye hatua inayofuata, kwenye hatua ya fainali, na naomba sana siku hiyo tutakaposhinda na wenzetu kule Simba washinde, ili kusudi tukutane kwenye fainali, basi hapo ndio utaonekana mchezo mgumu sana.
Ile tarehe tuliyopanga ya kuondoka kwenda kwenye mechi yetu, yaani tujue kabisa tunaenda na furaha ambayo tunaondoka nayo hapa na kurudi na furaha ile ile, kwa sababu sisi tunachojua tunaenda fainali moja kwa moja, na fainali tunaenda kucheza na Azam, sio Simba, kwa sababu tunajua Simba mwenyewe hata Azam hamwezi, sisi wenyewe hatuwezi. Umeona huyo Simba mnamsema nyinyi, bila chama hamna timu. Kwa hiyo tunachowaambia wana Yanga, mechi ya biashara tunaenda kuchukua pointi 3, fainali tunachukua FA, tunakuwa na makombe mawili mwaka huu.
Kwa hiyo mimi naamini ni mechi ambayo itakuwa ni nzuri na imekuja kwa wakati mzuri tukiwa tumeongeza nguvu. Kwa hiyo naamini kwamba wanayanga tutarajie mambo mazuri. Tumeweza kuchukua Mapinduzi, tunaenda kuchukua FA. Na mimi ninatamani ile mechi ambayo inachezwa Songea ambayo itakutanisha Simba na Azam, ikiwezekana apite Simba.
Hao ni mashabiki wa Yanga kutoka mkoani Iringa. Na sasa tuelekee mkoani Lindi tukasikia mashabiki wanasemaje kuelekea Julai 3.
Kuelekea mchezo huo, kama ambavyo najua hizi ni timu ambazo zimeshika hisia za mashabiki na wapenzi wa soka hapa nchini Tanzania, lakini na Afrika Mashariki kwa ujumla wake. Lakini hapa ni mkoani Lindi, nami ni Muhammad Nyaulingo. Hebu tuwasikie mashabiki wenyewe wa Simba na Yanga wanazungumziaje kuelekea pambano hilo.
Simba anamfunga Yanga kama amesimama. Yanga atafungwa kwa sababu kwanza ameshaanza kutetemeka yeye mwenyewe. Mara o mi tarehe 3 siingizi timu, mara o ile timu mimi nishacheza tarehe 8. Sasa zinapungua kidogo tarehe 3 na tarehe 3 yenyewe zitakuwa 3. Mwandishi wa habari siku hiyo njoo unihoji. Anafungwa kama hapa nina wachezaji wa hatari. Nikikupangia listi yangu hapa yenyewe watatetemeka wale. Mbeya City namfunga, alafu yeye tarehe 3 ndio nachukua ubingwa miguuni mwake. Nampiga goli 3 na pointi 3, nachukua kombe pale. Ananipa yeye kombe, apende asipende. Hii ndio Simba munyama.
Yeye amesema sisi anatufunga goli 3, lakini nawaambia hii ndio Yanga halisi. Tunaenda kuwafunga goli 5. Kama alivyosema goli 3, sisi tunaenda kuwafunga goli 5, tunaenda kuwafunga.
Tutahakikisha tunazimalizia kwa ndugu zetu uto, kuhakikisha kwamba wanapata kipigo kitakatifu.
Watu wanaoongea sana, utendaji huwa unakuwaga ni mdogo, ni mchache sana. Sisi ni vitendo tu. Yanga watu wanaionaga Yanga kama kitu fulani hivi, lakini nawahakikishia tarehe 3 wataona namna gani Yanga inavyopiga mpira.
Mambo yatakuwa vipi? Dakika 90 ndizo ambazo zitaamua. Sisi letu ni jicho. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi.
Mashabiki hao wa soka kutoka mkoani Lindi wakitambiana kuelekea mechi ya watani wa jadi Julai 3. Huu ni mshike mshike viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ally, tutarejea. Yes, tumerejea tena. Huu ni mshike mshike viwanjani, na sasa bado tunaangalia tambo za mashabiki wa Simba na Yanga, na wakati huu twenzetu mkoani Njombe tukawasikie Njombe wanasemaje kuelekea mechi hiyo.
Kama wakisema tu jamani, lile kweli tulivurunda hii tarehe 3 jamani, kwa sababu kuna watu walilipa 10,000 wakafanya mazoezi, wakaangalia tu watu wanafanya jogging pale, Basi hamna shida, tarehe 3 tunaua mtu. Mbona inaeleweka? Yaani Faza, tarehe 3. Tarehe 3. Tarehe 3. Hivi jamani, oya game ya juzi li ngapi? Ruvu shooting kala ngapi?
Akala tatu, tatu mbili.
Hawa wanatutaka tarehe ngapi?
Tarehe 3.
Wanatutaka tarehe ngapi?
3 watakula 3.
Oya, Faza, hizo
Tarehe 3 hii hapa, hii hapa. Anasemaje ukitoka pale ni shida. Yaani Yanga hii hapa hii fananisha na Barcelona huko Chelsea haienda lakini inaenda.
Kwa maneno wanasumbua sana, utatetemeka nchi nzima, lakini kwa maneno kawaida yao tumewazoea. Subiri tarehe 3.
Dakika ya 7 ile, au sio? Mungu pale kamba, au sio? Dakika ya 7 ni kama pale. Dakika ya 20, umeelewa? Miquissone walete, au sio? Dakika tena 40, au sio? Chama lingine half time 3-0. Umeshaelewa? Mashabiki wa Yanga yani wanazimia, wengine chali wanakufa, au sio? Half time, au sio? Dakika 57 chama lingine la 4.
Mnyama Simba na nguruma popote, si na nguruma Mamisri huko mawapi huko. Utashinda kunguruma nyumbani kwa Mkapa.
Hao majamaa hao cha moto watakiona.
Cha moto watakiona ni nani? Tusubiri na kuona Julai 3 kunako dimba la Benjamin Mkapa. Twende Kagera tukawasikiza na wenyewe huku wanasemaje kuelekea Julai 3.
Tupo katika mji mdogo Katoro, halmashauri ya Bukoba, mkoani Kagera. Mashabiki kama unavyowatazama hapa wapo katika maandalizi tu ya kusubiria mchezo wa tarehe 3 mwezi wa 7, kila mmoja kwa sababu zake. Kwa nini atashinda?
Wanayanga oye!
Washabiki wa Simba tunategemea kupata ushindi kwa sababu Simba walioizoea hawa watani wangu hawa, watani wangu wa jadi hawa sio Simba ambayo sasa hivi kiukweli tumejipanga.
Asante sana, asante sana. Mimi naitwa Nyasi wa Nyasi, kwa jina lingine naitwa Twa Saidi wa Katoro hapa hapa mjini. Nasema mimi kama mwana Simba Sport na kama mwana Simba kikweli kweli tutashinda hii mechi tarehe 3. Hawa ni nyama, ni damu. Sisi tunazoea kula maini, figo, filigisi, yani tutawachinja.
Karumna Leopold, mimi ni mwana Yanga damu. Hizi zote ni tambo tu. Hii ni timu ya wananchi, timu ya wananchi, timu kubwa. Jina la Simba ya kimataifa wanajipa tu, ni Yanga ya kimataifa inafahamika. Tunaishinda, achana na ile ya walioahirisha kwa mbwembwe zao. Tunamaliza. Kwa hiyo tunachinja tarehe 3.
Ila mwendo wetu ni ule ule. Yanga mchakato ni ule ule, tunamtwanga na tunambwaga kweli Simba. Ikiwezekana hata masita tayara. Unasikia, kwa sababu rekodi yetu ya Yanga iko vizuri kwa Simba. Kwa hiyo itawezekana, chochote kitawezekana, tutamtwanga na tutampiga zaidi ya goli hata 5, 6, 7. Uhakika na asilimia mzee. Wana Yanga bie asilimia.
Naitwa Yahaya Maulidi, mpenzi wa Azam FC. Yaani hao wana Yanga na wana Simba. Sasa Yanga watuombe sisi wa Azam. Simba Jumamosi tunamlamba. Prince Dube anawaonyesha. Anaonyesha kitu, hamna kitu. Hapa juzi walishindwa kupiga polisi vibonde. Sasa hapo ndo watakoma Jumamosi. Sisi wa Azam FC, sisi ni wachache lakini wataona mziki wetu. Nashukuru.
Mimi bwana niwashukuru sana, kwa sababu soka ni soka na sisi ndo soka. Mimi sio Simba, sio Yanga wala sio Azam. Lakini mimi ni mwanasoka kutoka Katoro, Bukoba vijijini. Nicholas Makngaiza, Azam Sports.
Katika kuboresha mchezo wa masumbwi hapa nchini, waamuzi wa mchezo huo wameendelea kupigwa msasa ili kuhakikisha wanazingatia sheria na maadili ya mchezo huo. Sports Lady Timzo Kalugira alihudhuria kozi hiyo.
1, 2, 3, 4. Sasa unamtizama machoni, anafuata action ya kwako au hafuati? Kama hafuati action, unaweza kusimamisha pambano. Kwa sababu kama hafuati action ya kwako inamaanisha akili haijakaa sawa.
Hatimaye sasa waamuzi wameamua kukaa kamishna ya ngumi na kuweza kuangalia ili mchezo huu kuendelea kunoga, hasa kwetu sisi ambao tunaonyesha Azam TV. Basi wameamua kukaa waamuzi na kuweza kuwekana sawa. Hapa niko na mzee wangu mzee Mrundwa.
Vipi, naona mmekuwa na mchakato, ulikuwa na waamuzi wengi, utatuambia ni idadi gani, lakini sasa hivi leo ikiwa ni siku ya mwisho, naona waamuzi wamebaki wachache.
Kwanza tulianza na waamuzi 21. Kwa hiyo tumekuwa tunachuja kufuatana na jinsi aidha anavyotoa pointi au anavyorefari ndani ya ringi. Kwa hiyo tumepunguza mpaka tumeona kwamba sasa ambao wanafaa kuendesha mchezo wako 6. Kwa sababu kwa kawaida tunafanya mapambano 7 kila wiki. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na waamuzi wengi kupita kiasi. 6 tumeona wanatosha, na mimi kama supervisor wao.
Yes, tumefikia tamati ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ally, usiku mwema.